Simba Sports kwa sajili ambazo zinazifanya kwa upande wa pili kule ambao ni watani zenu wanakuwa na mashaka, wanasema kwenye msimu ambao unakuja maneno yasiwe mengi sana kulaumu namna ambavyo timu inacheza.
Sisi kila mtu asajili timu yake. Kila mtu asajili timu yake. Mbele ya safari tutakutana nani amevuna mabua, nani amevuna mahindi. Mimi yoyote atakayesajiliwa ndani ya Simba Sports kwangu mimi atakuwa amezidi kunifurahisha, lakini kwa kifupi tu nilivyomuona yule Soa chana chana juzi, nilifarijika sana sana sana. Nampongeza sana mwekezaji wetu, nampongeza na technical bench kwa ujumla, Fadlu David Gadola Mwembamba amejua jinsi ya kuandaa timu ambayo anaitaka. Sasa mtu anaposema wao wamezoea bure, wao wakae waelewe, wao ndio wa kwanza kupewa bure. Kuna baadhi ya timu imesajili mchezaji ana miezi 5 hajacheza kokote, lakini nilipokuja kuona huyo mchambuzi Kajela Mumo alivyomsifia huyo mchezaji, pale pale nikapata mashaka.
E bwana, wakati mashindano ya Chani yanaendelea katika taifa letu, huku timu ya taifa ya Tanzania ikifanya vizuri, na sasa hivi kitu kingine ambacho watu wanakizungumza kuelekea kwenye msimu mpya wa mwaka 2025 2026, najua kwamba mnyama Simba anaendelea kutengeneza kikosi chake, na sisi leo tupo hapa kwenye tawi la Simba linalojulikana kama Mpira Pesa. Tumekuja kuzungumza na mzee wa pasi milioni, shabiki kindakindaki wa mnyama Simba, lakini pia ni shabiki namba moja wa timu ya taifa ya Tanzania. Tuambie tu namna ambavyo usajili wa Simba ulivyofanywa kuelekea kwenye msimu ujao, matumaini yake ni yapi? Kwa sababu kila mtu anazungumza lake. Yeye leo tumekuja hapa ili tuweze kuzungumza naye, mzee wa pasi milioni.
Bana, fresh fire moto, mambo muki dedanga je shega. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu yote kwa yote. Ikiwa kama balozi wa Grant, niko vizuri, niko fire, niko moto. Umenikuta tuko kwenye swala la kitaifa chani chani. Tupo tayari wa Tanzania, chani tupo tayari. Mimi kama mzee wa mipasi milioni nipo tayari kwa ajili ya chani, nipo ndugu yako.
E bwana, kabla hatujaenda kuzungumza chani, tunajua kwamba mnyama Simba anafanya sajili kubwa kubwa kweli kweli. Kwa namna ambavyo sajili zinafanyika mpaka kufika hivi sasa, wewe unakiona nini kwa mnyama Simba kuelekea kwenye msimu ujao?
Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Target ya yetu sisi Simba Sports, mwaka jana tulikuwa tuko shirikisho, tumefika hadi finali. Mwaka huu kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tutacheza klabu bingwa. Na klabu bingwa hatutoanzia chekechea, yani nikimaanisha kwamba hatutaanzia raundi ya kwanza, tutaanzia ile raundi ya pili kutokana na ukubwa wetu sisi Simba Sports, na hata rank ya CAF kuhusu nafasi ya 5 hatujaipata kimchezo mchezo, tumepata kwa kudura zake Mwenyezi Mungu na juhudi zetu binafsi sisi mashabiki wa Simba pamoja na wanachama na viongozi wetu kwa ujumla na technical bench na wachezaji, ndio ambaye imeheshimisha Simba Sports. Kwa hiyo mimi kama mimi nikiangalia tunacheza klabu bingwa. Kwa hiyo klabu bingwa lazima uwe na quality ile ambaye yenye kusheheni idara zote. Kwa hiyo nampongeza sana mwekezaji wetu, napongeza na technical bench kwa ujumla, Fadlu David Gadola Mwembamba amejua jinsi ya kuandaa timu ambayo anaitaka, anatembea naye kwenye faili kubwa, majina yote yanayo yeye. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa, na imani kabisa hii klabu bingwa wa jamaa kaskazini watataka kuja kutupania.
Yeah.
Watataka kuja kutupania, na imani kabisa lazima na sisi wenyewe lazima tuwe na quality ile wachezaji ambao nao vile vile muda wote mapafu yanakuwa yanafanya kazi ile kisasa.
Mpaka sasa hivi nataka nijue kwanza, katika wale wachezaji ambao wameshasajiliwa na mnyama, wewe wachezaji gani ambao wameshakufurahisha?
Mimi kwa kifupi yoyote nitakayemwona nitajua ndo technical bench wamehitaji kwa kazi maalum.
Yeah.
Kwa hiyo ni jambo kwangu mimi la faraja kila ninayemwona amesajiliwa na Simba Sports, na mpaka sasa hivi bado unajua wana Simba wote bado tunakuwa tumetulia tukiangalia maasili waliokwenda ni kikosi gani na watu gani. Watu walikuwa wasema huyu ataachwa, lakini unashangaa maasili ipo, lakini najua kule ndo kunakokwenda kupigika lile chekeche la maana, na kana kwamba haya mengine tuliachie technical bench. Kwa hiyo mimi yoyote atakayesajiliwa ndani ya Simba Sports kwangu mimi atakuwa amezidi kunifurahisha, lakini kwa kifupi tu nilivyomuona yule Soa chana chana juzi, nilifarijika sana sana sana.
Ulivyomuona?
So achana chana, nilinjoy, nilifly. Maka sasa hivi anafaza. Sio tena ana hababa, hapana. Sasa hivi anafaza. Kwa hiyo kashakuwa na nizamu zishakuwa ziko kamilgado. Kwa hiyo na imani kabisa kwa kudura zake Mwenyezi Mungu usajili wa Soa Chana Chana, mimi bwana nimefarijika sana. Mbona umecheka nilivyosema Soa Chana Chana?
Jina jipya hilo.
Si chana chana, si chana chana nyavu bwana.
Na sio cha nyavu mpaka ile picha bwana.
Hiyo sipo. Mimi nimesema Soa Chana Chana, yani nikimaanisha kwamba chana chana nyavu, hiyo kazi yake sikufunga.
Na wanasema hivi wanataka kulipiza. So amechana picha ya rais wa klabu ya Yanga, wanasema wao wanataka kulipiza.
Haya tuyaache. Haya tuyaache. Ukiongelea mambo ya rais na nini na nini, mimi nachojua rais mama yetu Samia kipenzi ndio rais ambaye tunamjua na ndio tunampigia kula. Rais kama rais ni Mama Samia. Sasa unaposema amechana picha ya rais, yani picha ya Mama Samia, na sio rais kuichana picha ya mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu, kipenzi cha pasi milionea.
Lakini kingine wanasema kwamba yule Soa Chana Chana ambaye unamzungumza wewe, nyinyi sio mmepewa bure. Ally Kamwe amesema vya bure vina madhara bwana.
Kila mtu nafikiri mimi ndo maana napenda sana kula samaki. Mimi nakula samaki kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu, na rafiki yangu kipenzi Mlisho Transporter Kamanga Feri, mimi kila weekend mbili ananiletea samaki. Kwa hiyo kumbukumbu mimi nakuwa nazo. Kwa unaposema sakata la bure bure, wao tu kumbukumbu labda watakuwa kipindi kile wako kwenye mabeseni, mama nya, mama nini, mama nitaka koga, mama njaa, mama nyonya. Mi kumbukumbu zangu tushae sisi kuwapa wachezaji wale bure, alikuwepo Monja Liseki, akina Shabani Ramadhani, tuliwapa wachezaji bure na wengine wakanogewa nao wakataka wakae nao moja kwa moja. Juzi kati hapa wakati yeye tayari akishakuwa kashaingia ile katika kuelewa na akili zake zikiwa timamu, tuliona alikuwa Kaseke pamoja na Fetoto walitoka Singida Big Star kupelekwa pale. Kwa hiyo sasa mtu anaposema wao wamezoea bure, wao wakae waelewe wao ndio wa kwanza kupewa bure.
Lakini pia lingine linalozungumzwa ni kwamba Simba Sports kwa sajili ambazo zinazifanya kwa upande wa pili kule ambao ni watani zenu wanakuwa na mashaka, wanasema kwenye msimu ambao unakuja maneno yasiwe mengi sana kulaumu namna ambavyo timu inacheza.
Sisi kila mtu asajili timu yake. Kila mtu asajili timu yake.
Ndio.
Mbele ya safari tutakutana nani amevuna mabua, nani amevuna mahindi hapo. Kwa hiyo hao tuache ongee sisi kwamba tusajili, sisi tunafanya nini. Mwisho wa safari wasije kulalamika. Nachoambia mimi hasa mashabiki wenzangu wa Simba Sports, watulie, watulie, wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote ile. Technical bench na viongozi wetu kwa ujumla, mwekezaji wetu Tajiri Mo, Tajiri Kijana, wanafanya rotation ya maana kweli, yani wamejipanga sawa sawa, wanajua watoe nani waweke nani, target ni kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo shaka yoyote waondoe, na mchezaji wa aina yoyote atakayetakiwa na Fadlu David Guardiola mwembamba, basi hakuna timu ya aina yoyote Afrika Mashariki na Kati hapa wa kumchukua. Hilo wakae waelewe.
Wowote yule.
Yoyote ambaye tutakayemtaja Simba Sports, na hasa Fadlu. Fadlu sasa hivi kwenye ile faili lake tu, yani akisema tena namtaka Cristiano Ronaldo tayari Mo kashampitana Yangani.
Mapasi milioni.
Yani anachosema Fadlu ndo kitu ambacho anachosikilizwa yeye. Mengine Fadlu baadaye mwishoni ndo atakuja kuulizwa umefeli wapi, umekwenda wapi. Kwa hiyo nachotaka kuambia mashabiki wenzangu wa Simba Sports, wapenzi na wanachama wa Simba Sports, sisi tutulie.
Ndio.
Tukiambiwa bwana weka bando muda fulani, tuweke hivi na hivi, basi tunaenda kuibua kitu, na wale wote waliosajiliwa ni wachezaji wetu, sisi tuendelee kuwapa nguvu na kuwaombea dua na sala. Kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu naona kabisa watafanikiwa na watafanya vizuri.
Bwana, kuna kipindi watani zenu walikuwa wanasema kuhusu Elie Mpanzu baba. Ilikuwa ija kuogopesha kwamba mbona kama Elie Mpanzu inasija sasa nataka kuondoka huyo.
Kapu la mjanja mshamba ti mkono, na ndio maana mimi nakuwa na slogan yangu ya mshamba elewi. Uwezi wewe ukaona tamani mali ya mtu ambaye sio kwa yako. Hii ni dhambi katika amri 10 za Mungu ipo, sitamani mali ya jirani yako. Tumeshakatazwa. Wewe mali yetu sisi. Unaitakataka vipi? Elie Mpanzu kibisawa drr mashine. Nachotaka kuambia wana Simba wenzangu wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote ile.
Yeah.
Tunajua, tunaelewa, wapo watu, ipo timu.
Yeah.
Wapo watu na ipo timu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Walikwenda mpaka kwa Elie Mpanzu Kibisawale kwenda kuongea naye.
Wakamwambia bwana, kuna taratibu inakwenda hivi inakwenda hivi, kuna 300 itakuwa hivi, utalipa huku, itakwenda huku, tutakuongezea 500. Tunajua. Nachotaka niwaambie wapenzi na wanachama Simba Sports, kama wachezaji wetu wote watakuwa na msimamo kama wa Elie Mpanzu Kibisa wale, basi hata kombe la dunia tutabeba sisi Simba Sports la vilabu. Elie Mpanzu ameshawishiwa na baadhi ya watu wa hapa Afrika Mashariki na Kati, wakimhitaji akawape huduma katika timu yao, yani akachezee katika timu yao.
Ndio.
Lakini Elie Mpanzu amekataa na amegoma. Hilo kwanza wakae waelewe. Kweli walikwenda timu moja hapa Afrika Mashariki na Kati ikaenda kuna timu moja Afrika Mashariki na Kati ilikwenda ikamrubuni, lakini yeye akurubuniwa, kwa sababu Elie Mpanzu jina lake nalo linamlinda, lina uchembechembe kama wa Elia.
Sasa wewe.
Kwa hiyo ukishakuwa na majina kama ya Elia, sijui Moses, ndo mimi hapa wakina Moses, majina yetu kidogo yanakuwa tofauti tofauti, yani yanakuwa na msimamo fulani.
Yeah.
Kwa Elie Mpanzu unachotaka niambie wana Simba zangu, kweli alikwenda akarubuniwa, akawekewa hela nyingi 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 mno. Na mimi kwa kile alichofanya Elie Mpanzu Kibisa wale drill machine, nikishirikiana na rafiki yangu kipenzi Allen Pazi na Lete Mzungu, kuna zawadi ya jezi tunataka tu yani jezi kishatoka ile mpya.
Ndio. Yeah, jezi mpya.
Mimi na rafiki yangu Lete Mzungu tumeplani jezi zile tunachukua afu tuna design kama suti ambazo tutavaa siku ya Simba Day, afu mgongoni kama tukipata maandishi mazuri tunaweza tukaandika Elie Mpanzu kwa kumpa heshima kwa jinsi alichotufanyia wana Simba. Kakataa kurubuniwa, kakataa vishawishi, yeye kaikubali Simba na akasema mimi nitaitumikia Simba. Wangekuwa wengine wengine, nachotaka kuambia mashabiki wenzangu wa Simba, tayari ungekuta tayari Tobo alishaingia nzi, na ndio maana ulikuta tayari walikuwa baadhi ya timu fulani Afrika Mashariki na Kati zilikuwa zinajinadi. Kuna baadhi ya kijana mmoja, kijana mdogo mdogo, kijana mdogo mdogo ambaye akiona Simba yeye anatetemeka, alifikia hatua ya kusema kabisa kwamba Elie Mpanzu akija kwetu kwa yani akiwepo Simba Sports au akionekana Masri, basi atoe milioni 10.
Kijana?
Alisema atatoa milioni 10. Kwa hiyo sisi tuna, mimi kama mimi wa mipasi milioni, ushauri wangu wa bure, ahadi ni deni.
Yeah.
Na ndio maana hata ukisoma soma vitabu kipindi kile, nakumbuka Herode mwanawe alifanya tukio fulani, mwanawe akawa amefurahi, akamwambia mwanangu, sikoto kiahidi kitu chochote mimi nitakifanyia kazi sasa.
Ndio.
Kwa yule mtoto baadaye baadaye mama yake akamwambia, bwana sikiliza, babako leo akikwambia baba si uliniahidi ile ahadi hivi na hivi, mwambie mimi nataka kichwa cha Yohana, Yohana achinjwe. Kwa hiyo ahadi ni deni.
De.
Sasa kama vile ameahidi, sisi mimi binafsi sitaki alipe hiyo milioni 10. Wala situpe Simba milioni 10. Ushauri wangu mimi wa bure. Ile hela basi at least apeleke kwenye kituo chochote kile cha watoto yatima au kwa wale wenye kuhitaji mahitaji maalum, angalau akaipeleke akasema, da, nilichokiahidi mimi wacha tu hawa wachukue.
Sasa umtaje tu kwamba Ali bwana mzee wa pasi milioni.
Hiyo unasema wewe. Hiyo unasema wewe. Mimi nimesema yupo kijana aliyoahidi kwamba Mpanzu akienda Misri akikutana na Simba yeye atatoa milioni 10.
Ndio.
Basi hizo milioni 10 apeleke kwa watoto yatima ndio asaidie, lakini hii kuleta uongo uongo kufanya hivi haipendezi sana sana.
Lakini mimi naona kwamba mpaka wachambuzi, naona jana semaji akaanza kwa Kariakooni. Hii inaleta picha gani kwamba kuhusu wachambuzi wa Bongo namna ambavyo tetesi ambazo wanazungumza?
Ndio wachambuzi tuliokuwa nao, asilimia kubwa ukiwaangalia wapo wenye kujielewa na wapo wengine vichwa vyao wanavijua wao wenyewe. Na mimi najua kuna mwingine tu anaweza labda fedha ikamtoa kwenye reli nini akajikuta anaongea. Unajua talanta bwana si mchezo, talanta inabadilisha watu ambao kana kwamba unaweza ukasimama kwenye njia iliyonyoka baadaye ukaja ukabinuka.
Ndio.
Na ndio maana hata Jesus yule Yuda alikuwa anatunza fedha, ujue Yuda, lakini Lakini iliendaenda Yuda alikuwa pamoja maajabu yote. Kuna wakati Jesus walikwenda sehemu walikuwa wanadaiwa kodi. Bwana bei gani tunadaiwa kiasi kadhaa? Akamwambia bana tunadaiwa kweli, kulipa kodi inastahili. Sasa sikiliza wewe Yuda, kamvue pale samaki utakuta hela yao hawa wape. Akamvua samaki. Kwa hiyo pamoja kwamba Jesus alifanya maajabu mengi na yule alikuwa anamuona yale maajabu na nini, lakini vipande 30 vya pesa vilimbadilisha Yuda akamsaliti Jesus. Kwa hiyo fedha kidogo inabadilishaga watu. Mimi nahisi labda fedha,
Unahisi kabisa.
nahisi labda fedha imebadilisha baadhi ya wachambuzi. Wapo wanaojelewa, wapo wengine ndio wanakuwa wachambuzi kanyela mumo, wanatengeneza story wao wenyewe
Ndio.
kwamba Elie Mpanzu 1 2 3. Kwa mfano, wapo baadhi ya wachambuzi washakutengeneza story ya Conte, kumbe sisi unajua hii kuchungulia, unaweza ukachungulia darasani afu ile unamchungulia mwenzako unapiga chabo, kumbe alichokiandika sio chenyewe.
Yeah.
Watu maskini ya Mungu wakapeleka vitu ambavyo wamechungulia, lakini vitu tulivyohitaji Fadlu Davids, yani faili ile la Fadlu Davids alilokuwa nao.
Ndio.
Sasa yule aliyochungulia akusoma vizuri,
Ndio.
yeye akajua Conte, kumbe Kante.
Chuma.
Mwamba. Na anachotaka niwaambie wana Simba zangu, sifa za Kante ni kiungo ambaye ana dribble na football, yani ule mpira ana dance fulani kama ball juggler fulani, yani ana dance yani anachukua mpira afu ananyimbulika, anaweza akenda mbele. Yule ndo tumhitaji sisi, anachukua mpira kwa kwenda mbele, akiwa na Kagoma akikaa hapa, yeye kama anaenda mbele.
Mbele.
Sasa yule aliyomchukua hao anakaa penda sana kukaa nyuma kama makalio muda mwingi, asogei mbele wala nini. Sasa hapo kwa hilo kidogo hapo tumeingiza cha kike.
Lakini vipi sajili ambazo amezifanya mtani wako hazikutishi mzee wa pasi milioni?
Tunasajili kucheza sana sana klabu bingwa. Sasa wao wataangalia kama waliowasajili ni wa kwenda nao klabu bingwa, sababu wao unajua wanaanzia chekechea tofauti na sisi. Wao wanaanzia chekechea, sisi hatuanzii chekechea klabu bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo na katika poti letu sisi ndo timu yetu ndo inakuwa ya kwanza kupachikwa pale pap, afu wadogo wadogo wengine ndo wanakuja.
Wanakuja.
Kwa hiyo usije ukashangaa sisi katika poti letu ile pap, afu mtani naye akawepo pale pale. Sasa sisi ndo tukopo wa kwanza pale.
Kwanza kwanza.
Afu wengine watatu hawa wanaokotezwa okotezwa nini. Sambinigwe FC mdogo mdogo kwenda tu Kanjunju FC.
Sa?
Sasa huko sisi hakuna, yani Lion anakuwa ametulia pale kata. Sio unaona Eli Hali ya Misri, unakuta
Mamelodi.
Berkane wana finali wenzetu hao. Berkane kwa pale pana Berkane pale sio Simba. Yani ndio uhalisia ndio utakuwa uko hivyo bro.
Basi nataka kujua na hili kwa namna ambavyo hali ilivyo na wachezaji ambao mmeshawasajili kuelekea msimu ujao, mnyama Simba na matumaini yako wewe, unafikiri kweli mtaweza kuvunja yani ile hamu ya kuchukua ubingwa, ama tusubiri ligi kwanza ianze na wachezaji wacheze ndo utakuja kuzungumza kuhusiana na hilo?
Sasa hivi tuko kwenye mashindano ya kimataifa CHAN.
Ndio.
Na target yetu ni kusajili wachezaji kucheza kimataifa.
Ndio.
Zaidi mashindano ya kimataifa ndio target yetu kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo nachotaka niwaambie wana Simba wenzangu, ndani ya CHAN ambayo inafanyika kwetu Tanzania, ambapo Uganda na Kenya.
Kenya.
Kuna kiwanja cha Benjamin William Mkapa, kuna Amani Complex nani Zanzibar,
Yeah.
Kenya na Uganda.
Yeah.
Huku kote kuna scout wetu. Kenya wako watano, Uganda wako watano, Zanzibar wako watano, Tanzania bara wako watano. Kwa haya maeneo yote tuna scout
Jumla 20.
ambao target yao, na hawa maskauti hawa wote wanalipwa pesa ya kula, kulala, kila kitu cha kutuliza akili yao, wa point mchezaji wa Simba ambayo tunamhitaji. Lakini tatizo sasa nikishaanza kutaja kwamba fulani kaonekana, fulani kaonekana, utakuta manake Simba ndio tunajua kupointi.
Kuna baadhi ya timu zingine zitakata majina. Wow. Wino mweusi au mwekundu atatumia makapeni. Ah, bwana, ah. Maana juzi kati hapa amemsajili mchezaji ana miezi 5 hajacheza hata mpira. Hilo watu hawaelewi.
Yule Dumbia?
Ah, umesema wewe, mimi sijaongea kabisa. Niko chini ya miguu yako bwana. Usinilishe maneno. Hiyo umesema wewe.
Miezi mingapi?
Kuna baadhi ya timu imesajili mchezaji ana miezi 5 hajacheza kokote, lakini nilipokuja kuona huyo mchambuzi Kajela Mumo alivyomsifia huyo mchezaji, pale pale nikapata mashaka, huyu naonekana moto anaweza akasema, huyu moto anaweza akasema sio moto kwenye, yani kaona pale ndo nilipoanza kumuelewa yule kichwa chake kumbe hakiko vizuri. Hiyo unasema wewe, mimi sijasema huko, mimi nimesema yani nilipomwangalia maelezo yake, jinsi anavyoongea,
namna anaposema, chuma kweli kweli.
Lakini
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite bambo lile pundi ngomi kwa mfyubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama folder.